Halo, karibu kwenye Leadership Seminar Series. Mimi ni mchungaji George Odax Baraka na nashukuru leo tumekuwa na mratibu wa kipindi kizuri Mr. Ellen Chomvu. Usisahau kusubscribe, comment na kushare somo la leo zuri ambalo tunazungumzia kuhusiana na Dorcas. Dorcas ni chama ambacho kimetokana na Tabitha anayetajwa katika Matendo ya Mitume sura ile ya 9 kuanzia 36 hadi 42, ambaye alikuwa na matendo mema, alisaidia wahitaji kupitia kazi zake za mikono, akifuma mavazi na kuwahudumia wajane. Na tunaona alipokufa walimlilia Petro juu ya Tabitha. Petro akamfufua Tabitha akawa hai tena. Kwa hiyo Yafa yote ikawa imefurahi kulingana na kitendo cha Tabitha kurejea upya. Sasa kanisani tumeweka chama hichi kwa ajili ya kufikia watu kwa njia ya huduma kwa jamii. Ni uinjilisti kwa vitendo, uinjilisti kwa vitendo, tunaweza tukatumia hiyo lugha nyingine, na inatokana na njia ambayo Kristo aliitumia akiwa hapa duniani. Alichangamana na watu, lakini pia aliangalia mahitaji yao. Yesu alijua mahitaji yao, na alipojua mahitaji yao aliwaonea huruma. Alipowaonea huruma tunaona sasa akawa amevuta usikivu wao, he gained their confidence, na mwisho akawa amewaambia wamfuate. Kwa hiyo Dorcas ni chama ambacho kinafikia jamii kupitia matendo ya huruma, mahitaji, kujali mahitaji ya watu. Kumekuwa na dhana kwamba watu hawasikii ujumbe wetu, hawa ni watu wa imani nyingine ngumu, hawawezi wakajichangamana nasi katika jamii zao, lakini kiukweli hakuna mwanadamu ambaye unagusa mahitaji yake ya kimwili au ya kihisia alafu akuone kuwa adui. Ukitaka kufanikiwa katika huduma, basi tumia njia ya Kristo ya kujali mahitaji ya watu. Unaweza usimtaje Yesu, lakini ukiwa umegusa moyo wa mtu akawa amepata usikivu. Nilibarikiwa na moja ya kitu ambacho mtu mmoja alikifanya katika mtandao wa kijamii. Alipita mahali akakuta kuna kijana anayeomba, alikuwa anaomba hela, anaomba hela, anaomba msaada. Sasa huyu rafiki alichofanya, akashuka kwenye gari lake na akamchukua yule kijana, akaenda kumnunulia mavazi mazuri, akamwambia awe safi, akakata kucha zake na nywele zikawa safi, akaenda naye dukani kumnunulia vitu ambavyo ilikuwa huyo kijana ataenda kuviuza pale pale barabarani alipokuwa anaomba hela. Kwa hiyo alipompatia wakawa wakiuza pamoja, badala ya kuombaomba, kijana huyu sasa akawa anauza vitu fulani pale kwa watu wanaopita na magari yao, na baada ya muda mfupi kagundulika kwamba sasa amegusa mahitaji ya kudumu ya huyu muombaji, kutokea muombaji kufika wakati ambapo sasa alifanya shughuli zake mwenyewe. Kwa hiyo chama hiki kinaundwa na wanachama ambao ni wakina mama au wanawake, kwa sababu Dorcas alikuwa ni mwanamke, lakini kinapata mahitaji yake kwa kuhusisha kanisa zima. Kanisa likiwa na utaratibu mzuri litaweka kapu la Dorcas ambalo kila robo waumini wote watachangia vitu au mahitaji atakayofikia watu katika makundi fulani, wazee waliopo katika jamii, wahitaji mbalimbali katika jamii zetu, ambao tunaweza kuwapata kwa njia nyingi, kupitia marafiki wa kanisa, lakini pia kupitia viongozi wa serikali wanajua kaya maskini zilivyo. Wakati fulani hao ni njia nzuri zinazotufanya kufikia jamii kwa vitendo. Mungu awabariki. Na kiongozi anayepaswa kuwa na sifa hizi ni yule mtu anayependa ukarimu, ni mtu anayependa uinjilisti, ni mtu anayejali mahitaji mengi ya watu wengine, na tutafikia kusudi hili zuri. Usikose kipindi kijacho ambacho tutakwenda kujifunza kuhusiana na idara ya vijana.